Leo Mungu anaposema uende mbele wewe na uwe mkamilifu, na kuna jambo jipya nataka nifanye kwenye maisha yako, naomba uangalie mtu utakaye kwenda naye. Sio kila unayemuona anafaa aende na wewe kwenye wito ulioitiwa. Hawanielewi hawa. Narudia tena, sema hivi, sio kila mtu anafaa aende na wewe. Unapoitwa wewe, umeitwa wewe kama Mungu alivyokuumba, kama Mungu alivyokuwekea mbegu ndani yako ije iote siku moja iwe matokeo. Sasa unapoanza kwenda, achana na kuambatana na watu. Kama Bwana hajasema na wewe ambatana fulani, usiambatane naye. Kuna raha ya kuchelewa kwenye maisha ya kiroho na maisha ya kimwili kwa kuambatana na watu, lakini leo usikike sauti ndani ya mtu na moto wake aseme, nimetumwa mimi peke yangu na ninasimamia maono Bwana aliyonipa, sitarudi nyuma mpaka yametimia. Mtu mmoja atimize maono yake kama Bwana alivyomuweka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Glory, haleluya. Ye anaambia bana nenda. Anasema Bwana, nitakwendeje mimi? Mbona miaka yote nimeteseka? Mbona miaka yote nimeona matatizo? Mbona miaka yote nimeona machozi? Mbona miaka yote nimeona kilio? Saa ilikuwa haijafika. Saa inapofika ya mtu ambaye amepewa wito na Bwana, hata kama ni nini kimetokea mbele zake, Bwana haangalii aliyotokea, anaangalia kusudi na mpango aliyoweka juu ya mtu. Ninaamuru malaika washuke kwenye madhabahu hii jioni ya leo, kila mmoja maono yake atembee yatimie kwa jina la Yesu. Ninaamuru malaika watembee leo kwenye hii madhabahu, maono yako na mipango ulionayo nenda itimie kwa jina la Yesu. Shangilia, sema amen, amen.
Amen, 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 amen.
Shaka paria maseria bayada yekapa ya mama sata yana. Ninaona Mungu ameachilia jeshi kubwa la malaika wako mbele ya kila mmoja ambaye ndani yake anasikia mzigo wa kuipeleka hatima aliyopewa na wito mahali fulani, ambapo sasa Bwana hawezi kukuacha wewe ukae tena mahali pa kukwama, hata kama ni tingatinga limekushika. Ninaamuru leo kama utokee mahali penye tingatinga lililokushikilia likauke, utoke hapo uende mahali pengine ambapo Mungu anakuwazia uende. Ninaamuru kama ni kamba ziko mbele yako, Bwana aamuru moto uzichome zikatike, ili uende mahali unapotakiwa kwenda. Kama ni minyororo imefunga, ninamwomba Bwana aachilie moto wa drili uchome zile kamba na zile minyororo zote zikatike, uende kwenye hatima yako kwa jina la Yesu aliye hai. Shangilia useme amen.
Amen.
Basa yake ya bayana. Kwenye ibada ya jioni ya leo sitamwacha mtu ambaye ana ndoto zake na ana wito wake, akae kwenye maisha yale aliyokuwa nayo, akae kwenye ule masikini aliyokuwa nayo, akae kwenye yale magonjwa aliyokuwa nayo, akae kwenye ile vita aliyokuwa nayo. Ninatangaza kama Mungu aishivyo kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba halina nafasi ya kukaa tena. Bwana amenipa mafuta jioni ya leo niseme na mtu ya kwamba saa ya mateso, kwamba saa ya magonjwa, ya kwamba saa ya kuhangaika, ya kwamba saa ya kuona mashaka, hiyo saa imefika mwisho. Mambo yote aliyokutesa, kama Mungu wangu aishivyo kwenye ufalme wa kiti chake cha enzi, yeyote aliyekushika nguo zikatike, akuachilie uende kwenye hatima yako. Ninasema tena, uende kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Setaraba yake shata ya mama sa.
Hallelujah.
Iribo shate na mama masete ya mama.
Hallelujah. Hallelujah.
Ukitoka hapo waambie watu utakaokutana nao kwamba moto kwenye madhabahu ya uamsho mpya na urejesho umewaka. Uambie muwai mshike namba, kwa sababu majira mafupi watakosa pa kukaa. I tell you sure. Naliona wingu la Roho Mtakatifu la mafuriko na ujazo kwenye madhabahu hii.
Kabisa.
Kila akizai hana pesa, hana mali, hana watoto, hana nyumba, yuko kwa baba yake miaka 99. How about you? I want to tell you something. Mkwamo wako Mungu anaujua.
Amen.
Mahali ulipochelewa Mungu anajua. Na agano lake Mungu halijatenguka kabisa. Mungu anaona. Una miaka 15, labda miaka 10 umejenga pale kwenye eneo lako naishi, ujenzi haujaisha, unasema Bwana ameniacha. Hapana. Hapana, hapana kabisa. Hapana, nasema miaka ya uzee Sekunde moja inageuza historia ya mtu. Yaani sekunde tu, ta ta, simu imelia. Ta ta, amekupa mipango. Ta ta, mumeanza miradi. Ta ta, wewe ni wa kiwango kingine, ni sekunde tu. Yaani hizo ni sekunde tu. Ni sekunde tu. Sema Bwana nifanyie jambo jipya kutoka kwenye ibada hii.
Bwana nifanyie jambo jipya kutoka kwenye ibada hii.
Hebu tuone. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Ni mtu amepitia mateso, yaani watu wa mataifa yote wanamdharau, hawamheshimu, hawampendi, hawaoni chochote kwake cha kuwasaidia, lakini dakika moja ni dakika moja, yaani hata dakika haijaisha, ni sekunde. Mungu anamwambia nisikilize, nataka nifanye agano na wewe kwenye maisha ya watu wote walio duniani. Yaani mimi nimekuchagua wewe Veronica, Veronica wewe na kuwekea agano kwa wote waliosema haufai, wewe ni tasa. Sasa tazama kwenye uzao wako na wewe wote ni mnabariki, na hakuna mtu yeyote kwenye dunia hii atakayeziona baraka isipokuwa kwa neno lako wewe Veronica. Mungu afanye agano kwenye madhabahu hii na mtu atakayetoka hapa kwenye madhabahu hii jioni ya leo akaenda sasa, akaenda kuona kila anapoweka mkono kunatokea kuchipuka kwa vitu vya thamani.
Amen.
Na wakati vitu vya thamani vinachipuka, ukumbuke hata pale hujawahi kufika. Kuna aliyenielewa kweli? Kuna ambaye amenielewa au hunielewa? Jamani, ni miaka 99. Miaka 90 yuko kwenye wito. Kwenye wito wake. Wakati wito wake unamuita, kuna sauti ya baba yake inamwambia, wewe umekuwa mpumbavu sana miaka yote tangu umekuwa miaka 99 hujawahi hata kujenga kibanda, unataka leo uachane na mimi uende wapi na uzee huu? Akamwambia aliyeitwa ameitwa. Siangalii umri ambao nimeitiwa, mimi ninachojua nimeitwa. Nina miaka 100 nimeitwa. Ha. Jamani, mimi nimeitwa. Mimi nimefanyaje? Nimeitwa. Na kama mimi nimeitwa, jamani, wanipishe. Mimi nipite. Ndio kazi yangu moja tu. Wanipishe niende zangu ninakotakiwa kwenda. Ukiingia njiani, nguvu ile sijui kama ni kameko, sijui kama ni nanili katapila, ile ni nguvu kubwa sana. Itakapokutana na mtu anayenizuia kwenda kwenye maono na ndoto Bwana ameweka, ninamwamuru mimi avunjike vunjike. Na leo kilio ulichonacho sio cha kwako.
Amen.
Kuna mmoja mpumbavu amekuchelewesha, leo atakipata cha moto kutokea kwenye madhabahu.
Amen.
Hauwezi kuchelewa nikakubali. Haiwezekani uchelewe nikubali. Yaani ndoa yako ibiwa amani miaka 5, 6, 10, 20. Haujui hata kisi ya mume wako. Haiendi hivyo. Nasema hivi, haiendi hivyo.
Amina Baba.
Narudia tena, haiendi hivyo.
Kabisa.
Nimeamuru wale wote walioachwa na kutelekezwa na maisha yao yakawa magumu, na wale wanaowatarajia wana vitu vya msaada vya kuwasaidia, tetemeko la Roho Mtakatifu lisafiri mpaka pale walipo. Kila mmoja kwenye madhabahu ya kumbukwe kwa jina la Yesu aliye hai. Shout and say amen. Saa ya kukumbukwa jamani. Ni saa ya kufanyaje?
Ya kukumbukwa.
Ya kukumbukwa. Hata kama hauna ndugu yeyote unayefikiria atakukumbuka, sisi hatuna haja na hao. Tuna haja na kukumbukwa na Bwana. Wakamate watu. Mungu ana watu wengi ambao amewekea nguvu ndani yao kwa ajili yetu.
Kabisa.
Yeyote yule alipo sasa hivi asikie moto unawaka, alipokaa, alipolala, anapotembea, hakikisha ametokea kwenye ndoto yako itimie kwa jina la Yesu aliye hai.
Yeah.
Usije ukaambatana na mtu kama Bwana hakusema na wewe.
Amina Baba.
Naomba niamini, naomba niamini.
Baba, tunakuamini
Mimi sipotoshi injili.
kabisa.
Ninahubiri injili ya ukweli inayoleta wokovu kwenye maisha ya watu.
Amina.
Sasa nisikilize vizuri. Huyu bwana ona aliitwa na Mungu akiwa na miaka 99. Sawa sawa. Yeye alipoitwa akaenda akamwambia Rutu, nisikilize Rutu, Bwana mimi ameniita, amenipa maagano. Ameniambia mimi nitafanikiwa, nitakuwa mtu mkubwa, watu wote wataninyenyekea na kunicha. Aba! Kweli kabisa. Akasema basi, wewe umeshasema mambo ya kufanikiwa, hauniachi. Tunakwenda pamoja. Sasa usipige makofi kwanza unisikilize jamani. Ni kosa. Unapokutana na Mungu akakupa agano kubwa, akakupa jambo kubwa ambalo anakusudia juu yako, sio kila atakayesikia unasema atabarikiwa na kile unachomwambia.
Ni pointi hapo.
Mwingine anaweza akajua kabisa nikiwa naye atakwama, lakini yuko na wewe ili ukwame. Na unapokwama wala ashtuki, anajua wewe tu lazima ukwame. Sema amen. Ni kosa kumwambia mtu kitu Mungu amekwambia cha upako. Siku moja mimi niliwahi kuwa nimelala kwenye mazingira mazuri ya ulimwengu wa roho, lakini si ni sawa? Hata leo nikilalia godoro na springi usiumie. Nimewahi kuumia mimi mgongo. Nalala mahali pabaya kwenye mwamba juu ya jiwe. Nimelala tena kwa muda mrefu. Kwa hiyo mgongo wangu ukilala mahali pabaya kwanza nateseka, naumia. Magodoro haya ya Superbank na Comfy yanabonyea, yananiumiza. Kwa hiyo nimeamua kuacha kuyalalia. Nakuwa nalalia mimi godoro la chuma ndani. Ni muhimu. Piga makofi kwa Yesu hata kama hujafurahi, lakini ni hivyo. Sasa wakati mimi niko kwenye mazingira yale mazuri kwa rohoni, lakini kwa mwili mabaya, nikaona maono makubwa sana ambayo yalikuwa yanatisha. Yanafanyaje? Yanatisha. Nilipoyaona yalikuwa ni makubwa sana. Wacha nikuelezee niliyoyaona. Mungu anazungumza na mtu kwa habari ya wito wake, na ndio maana unaona wewe hata unaweza kuwa kabisa wewe unachokifanya sasa hivi labda ni kilimo au ni shughuli ndogo ndogo, lakini ukiwa kwenye ulimwengu wa roho unajiona wewe kwenye maeneo fulani makubwa sana, lakini ukifight kwa jinsi ya mwili ufiki kula ambako unakuona. Umeelewa vizuri? Inawezekana kuna watu waliwahi kusikia sauti ya kinywa chako ukiwa unasema maono na mipango ulionayo. Sasa hivi umekwama mahali kwa sababu ya sauti za wale waliokusikia unawaelezea habari ya ndoto ulizonazo. Katika ule mwamba, sawa, nikaona maono. Yale maono yakawa ni mazito kidogo, yananichanganya mimi. Umeelewa vizuri? Nikaona, umeelewa vizuri? Niliona kutokea huku juu mbinguni huku, sawa? Kuna mtu anatokea juu kabisa, ni mtu sawa sawa, ambaye yeye amewaka moto sehemu maeneo ya dunia yote. Umeelewa vizuri? Ninaona mimi jamani kwenye ulimwengu wa roho. Sasa yule mtu akashuka mpaka pale nilikuwa nimesimama mimi, akakanyaga kwenye utosi wa kichwa changu, akapotelea kwenye mwili. Alafu akatokea nyuma mwingine, akatokea mbele mwingine, akatokea pembeni mwingine, akatokea na pembeni mwingine. Afu akaanza kuniambia kwa kunichangia. Sawa? Umeelewa vizuri? Wanaongea na mimi kwa kunichangia mambo yaliyonichanganya mpaka mimi nikasujudu mpaka nchi, lakini kwenye maono. Umeelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Sasa mimi kwa ule uofu niliporudi mpaka nchi ni kama kichwa nilikigonga sehemu. Kwa hiyo nikashituka kwenye mwili kwa jinsi ya vile ambavyo nilikuwa nimemove kwenye namna ya kusujudu katika ile neema nilikuwa naiona. Sasa nikasikia kabisa naumia kichwa. Kwa hiyo ni jambo lilikuwa ni kama ni jambo halisi. Lakini nilipotoka kwenye maono sasa, ona macho yangu hayaoni kwa sababu ya ile nuru ambayo ilinimulika wakati nashuka. Na kweli kabisa Kwa jina la Yesu, prophet wa namna gani? Nani anayewaambia haya? Ni nani? Nani kwanza? Kwa sababu mimi nina allergy na prophet, lakini maono haya usitete na nani? Na mtu. Baba yangu ni kipenzi, rafiki yangu. Baba yangu ni nani? Ni kipenzi. Baba yangu ni nani? Kikubwa. Hakuna siri yangu, hakuna siri yake. Lakini Mungu aliponiambia usizungumze mambo haya, mimi nijiweke kimbelembele nizungumze? Eh? Kwa hiyo kati ya baba yangu na Mungu nani anayekuwa na sauti ya kumshinda mwenzie? Nikaiweka kufuli kubwa hapa kwenye zege langu. Nikamwambia Bwana, nimeiweka kufuli kwenye zege. Haya maneno sasa. Sasa wakati mimi, kumbe mimi wakati niko kwenye mwamba kule nimelala ninaona, umeelewa vizuri? Katikati ya wale washirika tunaotumika pamoja pale madhabahuni, ni mshirika kawaida tena, yeye wala sio kiongozi wala sio sema, ni wa kawaida. Akaona kwenye ulimwengu wa roho. Umeelewa vizuri? Wakati mwingine mbona yale maono makubwa, yeye akaona, umeelewa vizuri? Akaona mwezi na nyota na jua vinapigana kwenye anga. Umeelewa vizuri? Akaona kabisa vita kubwa inatokea. Na unaona ni mwezi na jua na nyota vinapigana, lakini akawa naona damu zinavuja kwenye anga zinatiririka hivi hivi. Si hatari hiyo? Eh? Alafu ni mshirika mchanga. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Yaani hata kuomba sijui kama alikuwa anajua. Umeelewa vizuri? Lakini akaona mimi ndo natokea pale, namwambia usiwe na wasiwasi. Haya mambo ya haya ni madogo kwa mimi. Ngoja nikuonyeshe. Sasa unaniona vizuri? Akasema nakuona. Akaona nimefanya hivi. Alafu nimenyanyuka. Akaona naondoka, nikakusanya jua na mwezi na nyota nikaviweka kwenye mfuko na damu zote nikazisafisha. Alafu akaona nimerudi vyote. Sasa ona maajabu. Yeye akaambiwa hivi, mwambie yule anayehusika, mwingine yote usimwambie. Akaja akaniambia, Bwana nimeona maajabu. Yaani wewe kati ya watu watakao kufa siku chache ni pamoja na wewe. Wewe utakufa kabisa. Damu zote niliona jua na mwezi na nyota vinapigana, zikachuruzika damu nyingi. Lakini wewe ulizichukua ukaziweka mfukoni, na mwezi na jua na nyota vyote mfukoni. Kwa hiyo wewe unakufa siku chache, siku zako za maisha zimeisha. Nikamwambia kabisa zimeisha siku. Usimwambie maana asiyejua maana. Na nikasema ni sawa, siku zimeisha, tena nitakwenda kumwomba Mungu ili niondoke kwa amani. Amen. Kiko mbali sana kama ardhi hii na mbingu, ndivyo nilivyomwambia. Na kiko mbali, mimi bado nipo kwa sababu ya mambo mbalimbali. Kwa nini mimi sijazungumza? Wakati mwingine maono unapokuwa umeyaona makubwa usizungumze. Sasa hujaelewa. Mama mmoja alikuwa nafikiri shemasi pale kanisani. Akaona siku moja niko kwenye television moja, ilikuwa hizi za wananihoji, lakini sikuwa nchini. Unaelewa? Ninaelezea pale. Akakimbilia kwa mzee, akamwambia mzee, nimeona yule jamaa yuko kwenye TV ilikuwa imeandikwa BBC. Alafu mama yule hajui kusoma na kuandika. Hivi unaelewa ninachokizungumza? Hajui kusoma na kuandika, lakini ameona BBC kwenye TV, akasema nimemwona kwenye TV.
Amina baba.
Alikuwa anahojiwa lakini hakuwa nchini.
Amen.
Kimya kama kuku. Wala hakunielezea. Mambo yakasongamana sana, yakasongamana sana, yakasongamana sana. Lakini mimi najiuliza, hivi kweli ni saa ya kumwambia Mungu habari hizi mimi ziweje? Kwa sababu Mungu anayezungumza na mimi, anayezungumza na watu wengine, anaweza akazungumza na mtu ambaye anaiongoza njia yangu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Ili niepushe mambo ya kujipangia. Sawa? Nikamwambia Mungu, emu wewe zungumza na moyo wa yule pale. Unaona hivi? Mungu akaongea naye. Lakini akaona mambo haya yako usoni sana. Mungu akaongea na mama. Siku moja akaniita. Akaniambia, unajua safari yako ni pana sana ya kule unakotakiwa kwenda na. Kwa hiyo utakapokuwa unaomba uatamie sana maono Ya international level, kwa sababu mambo yanayoonekana kwa wewe ni mazito na ni makubwa na ni ya ajabu. Kusudi lake ni jema kwa ajili yangu. Angekuwa kusudi lake sio jema kwa ajili yangu, vita inaanza kesho yake utoboe. Ni muhimu sana unapokuwa uko kwenye network ya kuiendea hatima, sio kila mtu anaweza kuambiwa habari za hatima yako. Wengine utakapowaambia watakumeza. Sije ukanilaumu nimekwambia. Usije ukasema hakuniambia. Usije ukasema hakuniambia. Mimi nimekwambia na kwa uaminifu kabisa kwamba usifanye hivyo. Hebu nirekebishie pale kwenye.